Ongelea jinsi ya kufanya meditation. Meditation ni aina fulani ya mazoezi ambayo yanahusisha sana sana pumzi, lakini vile vile yanahusisha kutuliza akili zako. Unaweza kufanya meditation kwa kukaa sehemu ambayo imetulia, unaweza ukakaa nje kwenye garden, unakaa pozi kama hilo ambalo nimekaa, ukiwa umekuja miguu yako umeweka vidole vyako namna hiyo, unakaa hapo. Unachotakiwa kufanya hapo, unatakiwa usikilizie pumzi yako. Concentrate kwenye kusikiliza jinsi unavyopumua. Yaani sikilizia pumzi yako. Kwa wewe ambao unaanza meditation, sikilizia pumzi yako. Alafu visualize, weka ile kuwazia kwamba kitu fulani, kuweka imagination, kitu fulani kizuri. Unafanya hivyo, akili zako zote zihamishe, usiwazie kitu kingine chochote. Kwa hiyo meditation ya kwanza ambayo unaweza kufanya, unaweza kufanya hivyo. Lakini vile vile unaweza ukajistretch kidogo kabla meditation, kama hapo unavyoona, unajistretch kidogo ili mwili wako ukae vizuri. Na cha kuzingatia kingine ni kwamba unapokuwa unafanya meditation ukae wima. Tafuta sehemu ambayo umekaa vizuri, uhakikishe kwamba umetulia. Hilo ni jambo la muhimu la kuzingatia, mwili wako urelax, lakini vile vile uvae mavazi ambayo yanakufanya urelax. Unaweza ukafanya meditation hii ya kukaa, unaweza vile vile ukafanya meditation ya kulala chini kama hiyo butterfly, ukawa umelala zako chini hivyo ukafanya meditation yako umetulia. Hakikisha uko sehemu ambayo unajua huwezi kuingiliwa na mambo mengine. Yaani huwezi kuingiliwa na mtu, na maanisha kwamba labda mtu kuja kukushtua au mbwa kuja kukufanya hivi au kelele za haraka zile, utulie. Alafu kingine cha kuzingatia ni kwamba hakikisha umeweka muda ambao unatakiwa ufanye, kwamba weka muda labda nataka dakika 5. Na kwa mtu ambaye unaanza, anza kwa muda mfupi. Anza labda dakika 5, alafu baadaye ongeze dakika 10, dakika 20. Kadri siku zinavyoenda ndio utazidi huu muda wa kuconcentrate, huu muda wa kujisikiliza wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaanza dakika 5, unatoa mawazo yako yote, unatoa kila kitu, unakuwa ni hapo tu. Kingine cha kukusaidia, unaweza kuweka miziki ya meditation. Kuna miziki ya meditation ya kukufanya wewe ukatuliza. Kwa hiyo unaweka ile miziki ya meditation. Alafu unaweza kufanya meditation hii. Unaweza ukafanya hiyo ya kukaa ambayo nimekaa mimi kama unavyoiona. Unaweza ukafanya hii meditation nyingine ambayo umelala chini, lakini unaweza kufanya meditation ya kutembea. Uzuri wa meditation ya kutembea ni kwamba inakupa ile imagination zaidi. Lakini ya kutembea usifumbe macho, usifumbe macho. Unakuwa unaangalia, lakini mawazo yako uyavute. Unakuwa kama uko vile paradise, kama uko paradiso. Kwa hiyo unatembea sehemu ambayo imetulia. Na sehemu nzuri za kutembea ni kwenye garden. Usiende kutembea kwenye magari, usiende kutembea kwenye misongamano ya watu, sehemu ambayo utakuwa peke yako, ambayo hautaingiliwa na kitu, ambayo hautahofia kwamba mbele niangalie chini hiki kitanikaba au kuna mawe. Hapana. Ile sehemu ambayo uko comfortable, ile sehemu ambayo iko safe, unaweka na mziki. Kwa hiyo unaweza kuanza kutembea kwenye garden yako, katembea. Unaweza ukaanza kutembea labda ni kando kando ya mto, unaweza ukaanza kutembea labda ni baharini, unafanya hii meditation. Meditation ni kitu kizuri sana, ni kwa sababu meditation inakupa muda wa kuwa na wewe, muda wa kuwa wewe peke yako. Muda mwingi sisi binadamu huwa hatupati muda wa kuongea na sisi, muda wa kuongea na mimi mwenyewe hupati. Utakuta uko na familia, utakuta uko na kazi, na ukitoka hapo utawaza hiki, utawaza hiki, utawaza hiki. Lakini huu ni muda wa kujitafakari wewe, kuongea na wewe. Wengine huwa wanafanya kusali. Kusali huwa tunaongea na Mungu. Pale unaenda kuongea na Mungu na kumwomba Mungu. Lakini hapa ni wewe kujitafakari na kuweka zile vitu vyako ulivyokuwa una imagine. Vitu vile ambavyo vizuri unataka vitokee kwenye maisha yako ukiviweka. Hii ni njia nzuri sana ya kuondoa negativity, kuondoa uhasi na mawazo hasi, au kuondoa sumu ya maumivu ya moyo ambao unakuwa nayo. Inakusaidia sana, unaweza kuondoa, unaweza kuimagine, lakini vile vile kuweza kujitafakari wewe mwenyewe. Kwa hiyo meditation ni kuwa peke yako, fanya peke yako na utaona matokeo yake. Hasa unaweza ukafanya asubuhi, unaweza ukafanya jioni. Sio kwamba ni zoezi gumu ambalo linachukua nguvu yako, ni wewe kukaa peke yako na kujitafakari. Ni wewe kukaa peke yako na Kuvisualize vitu ambavyo ungependa kuwa, lakini ni muda wa kutuliza akili zako. Katika meditation usiwazie kitu kingine chochote, ni muda wa kusikiliza sauti yako, na ukifanya mazoezi haya yatakusaidia sana, yatakusaidia sana sana katika kuondoa msongo wa mawazo, kutuliza mwili wako, kukufanya ulale vizuri, lakini yatakusaidia uweze kupata idea, kupata mawazo ya kujiendeleza, kwa sababu pale unapokuwa una imagine, pale unakuwa unaangalia kwamba nawazia kitu kizuri kwenye maisha yangu, basi ubongo wako unaenda kuambia kwamba hiki kitu kinaenda kutokea, hiki kitu naenda kukifanya na kitakuwa, na ndivyo itakupa nguvu kuweza kufanya mambo yako, kuweza hata kufanikiwa. Jaribu kufanya meditation, jaribu kufanya meditation hata kwa dakika 2, ukae utulie, alafu utaona jinsi ambavyo yatabadilika. Unaweza ukafanya ile baada ya mazoezi yako. Unaweza ukafanya meditation pale unapokuwa labda umejisikia vibaya au unajisikia sivyo, unaweza ukajaribu kufanya meditation. Unaweza ukafanya meditation hata ukiwa ofisini, unaweza ukakaa sehemu kako ukajifungia ukafanya meditation. Jioni unaweza ukafanya meditation. Kajaribu afu utanipa mrejesho. Na kushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe na kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Kule tunaweza kuchat, na vile vile kama unataka kujifunza nakala nyingi zaidi, basi nenda kwenye tovuti yetu tizitu.com, ni ya Kiswahili na Kiingereza. Chagua lugha ya Kiswahili uweze kujifunza na kupenda sana sana sana. Share video hii, watumie wenzako waweze kujifunza nao kuhusu jinsi ya kufanya meditation, na kwa sababu ni ya elimu ya bure, basi wape na wenzako nao wajifunze. Nitafurahi watu wengi wakiweza kuitazama video hii na kuweza kujifunza na kupenda sana sana. Angalia video hii hapo inayofuata. Bye.